Mgeni wetu ashafika, tumpigie makofi jameni kwa kuweza kufika
Naam.
Uko cheucheu.
na kengele eh. Ako cheucheu eh. Haya, mkaribishe mgeni
Mgeni mwenyewe ana simu tatu.
Mgeni Kongo,
eh.
Babu, mbona unanishtua jamani? Hayo ya juu zieke tu, utatueleza zinapigia nani nani
Ziweke hapo mezani kaka eh.
mgeni Kongo.
na nani.
Eh.
Okay. Karibu sana Ciggie Johnson.
Asante. Ciggie Johnson.
Watu wamekusubiri sana kusikia ni kwa nini unachamba wanawake wa Nairobi.
Sasa itabidi uongee Kiswahili ya kawaida.
Eh.
Kwani sio ni
Hiyo ni kawaida.
Mimi hata sijaelewa kitu amesema.
kawaida tu.
Ati kwa nini watu wanafanya nini?
Kwa nini unawachamba chamba?
Unawasuta,
Kwa nini unawasuta
Chamba inamaanisha nini?
unawasuta,
Unawasuta.
Suta inamaanisha nini?
unawapa vidonge,
Ewe.
Oh, wasichana wa gani hao?
wa Nairobi?
wa Nairobi
Unasema unawajua kama kiganja chako mbele na nyuma.
Wasichana vibaya sana.
Unawajuaje wasichana wa Nairobi?
Sasa natembea na hao.
Lakini ujue ni saa 12 saa hii, wanatazama watoto pamoja na wazazi wao, wanakuogopa wewe.
nao wasichana wenyewe pia.
Sasa haina shida.
Twende kazi.
Hawa wasichana wa Nairobi wamejifunza wenyewe kufanya biashara.
Aha.
Alafu most of the role models wao au ma socialites wamewasukuma waweze kufanya hizi vitu ndio wa survive.
Vitu gani?
Vitu gani?
Hizi coexist na kucharge wanaume vitu.
Kwa msingi tu kwa wale ambao wanatazama ambao hawamjui Ciggie Johnson,
Umepatikana, ulipatikana.
Kidogo
Mimi?
Bikazo, Ciggie Johnson ni mwanamitandao, mwana TikToker na huwa anayasema kama yalivyo.
kikazo. Kabisa.
Ukiingia kwenye mitandao yake atasema aliingia kwenye bar akaona hiki kinafanyika, akaingia kwenye klabu.
Kabisa.
Kwa hivyo anakueleza kinachoendelea jijini Nairobi na miji mingine, na ndio maana tumepata mvuto kumuuliza, kwani ulifanyiwa nini?
Naam. Nini?
Ni kipi hichi ambacho kinakufanya unachambua sana wanawake?
Ehe. Ehe.
Haya wanaofanya ambao unasema anawaletea pesa ni yapi ambayo kwako wewe ni sahihi ama ni kinyume cha maadili?
Ama si sahihi.
Kinyume 95%. Niwapatie moja yenye wanafanya, yenye labda hamjui. Mlisema show watoto wanaona.
Naam, naam.
Iongee ile ya nini, usiongee hii.
Sasa hii Kiswahili nitajaribu kung'ang'ana nayo,
Tutatumia coded language.
Haya, hapa
sijazoea. Sasa msichana wa Nairobi wanaishi maisha nzuri sana, wameng'ara kama venye wameng'ara hivi.
Ala, ehe.
Unaona nywele ya bei.
Kaka, mimi nina hela zangu.
nywele
Ushajua? Okay.
Nimeona. Sasa unaona wewe unafanya kazi, tunakuona kazi unafanya. Hao wengine wanang'ara hivi na hakuna kazi January to December.
hawafanyi kazi.
Aha.
Na rent yenyewe 80,000.
Hatari, wako Kileleshwa kule Lavington.
Kileleshwa, Kilimani. Alafu mtu sasa shida ni mwanaume, unatafuta msichana kama huyu jobless afu unataka kumpea roho yako. Sasa wa kwanza nyingine watu wanafanya pale Nairobi ni wajui. Mwanamke anaweza kuwa na wanaume around 4 5. Sasa acha tuongee juu ya mimba kama biashara.
Ujauzito.
Oh, ujauzito ndio Kiswahili sahihi.
Haya, sawa, twende nalo basi. Ushalitafuta.
Sasa akuna potential. Anaangalia kama wewe unakaa kutoa 30,000 wewe. Unaona kama mimi siwezi toa 30,000. Mimi natoa 30,000 ya pombe, si ya.
Hebu shikilia hapo kaka, kwa sababu